Hali ya mziki unaionaje? Kuna project kadhaa ambazo tayari zishatoka awali na sasa hivi kuna project mpya inaitwaje vile?
Inaitwa Kadakwa.
Kadakwa, ngoma fulani hivi amazing.
Yeah.
Nisikiliza by the way, ni ngoma fulani hivi kila siku mambo yanazidi ku improve zaidi.
Yeah. Yeah, kweli.
Labda tuzungumzie hii project kwa ufupi, mapokezi yakoje na hali ikoje?
Mapokezi ni makubwa kwa sababu ukiangalia toka nimeachia ile ngoma yangu ya na Koyo ile Choro, nilichukua muda sana sijaachia kazi, mwaka mzima na miezi kama 8 hivi kama sikosei. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mkubwa sana ambao kwa wasanii ambao wanachipukia kwa kweli unakuwa umepoteza nafasi kubwa sana kwenye muziki wako. Lakini nashukuru Kadakwa imenirudisha na Kadakwa imenifanyia kitu ambacho ni kikubwa kwenye muziki wangu. Kwa hiyo ninashukuru sana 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 kwa mapokezi, na mapokezi yamekuwa makubwa. Ni kwanza imekuwa surprise kwanza. Imekuwa surprise kubwa ambayo mimi mwenyewe pia imenishtua. Umeona, na watu ambao walikuwa karibu, kwa sababu wengi mimi washikaji zangu, watu wengi walikuwa wananiambia bana mdogo wetu bana umekaa kimya sana. Umeona, hatujaona kitu, hatujaona jambo, afu ukiangalia ni msanii ambao ulikuwa unakuja vizuri, sasa hivi tena umekaa kimya. Kwa hiyo nilikuwa napata stress sometimes, lakini nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mimi, pia kwa maombi ya ndugu zangu pia na watu wote ambao wanasupport kitu. Kwa hiyo ninashukuru kwa mapokezi ambayo nimeyapata ni makubwa, na Kadakwa imenitengenezea kitu kikubwa sana kwenye muziki wangu.
Okay.
Yeah.
Okay, ngoma ya kwanza ulikuwa na Koyo lakini umekuja ukiwa peke yako. Na mapokezi umesema ni mazuri kama unavyosema. Ukimya ulikuwa ni tatizo. Umekuja na ngoma, mapokezi yakawa mazuri afu ukaja ukapotea ndani ya mwaka na kitu.
Kwanza ujue mimi nilikuwa na management. Nilikuwa na management ambayo ilikuwa inanisimamia kwenye kazi zangu. Kwa hiyo ilikuja ikapata matatizo kidogo, kwa hiyo ndio maana nikawa nimetulia kidogo. Lakini pia ukimya wangu pia umekuja kuzaa matunda, kwa sababu pia nilichukua muda kuandaa kazi. Kadakwa nimeitengeneza ndani ya miaka 2, kila siku nilikuwa nabadilisha mistari. Kwa hiyo ukimya wangu ndio ulikuwa na hasara, lakini pia ulikuwa na faida, kwa sababu baada ya kukaa kimya pia nilikuwa naandaa madini ambayo ni makubwa, kwa sababu ukiangalia muziki umekuwa na challenge kubwa sana. Vita vimekuwa vikali, wasanii wamekuwa wengi na wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo ninachoshukuru ni kwamba hapa nilipofika ni kitu cha kumshukuru Mungu na bless za watu wote ambao wanani bless ya.
Okay. Okay, by the way kwenye FNL ya EATV tulikuwa tunaona unajinadi sana na Amber Lulu.
Yeah.
By the way mna mahusiano serious ama ni mnatengeneza vitu fulani hivi kiki? Maana vijana mjini tushazoea hayo mambo.
Unajua kuna watu wanajua labda mimi natengeneza kiki. Mimi ni msanii ambaye muziki wangu mimi hauhitaji kiki, na mimi sifanyi muziki wa kiki kwa sababu ukisikiza kazi zangu zote waga zinaongea, hata Kadakwa pia haijaenda kwa sababu ya kiki. Kwa hiyo mimi sio msanii wa kiki. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia mtu kuongea anachojisikia kuongea yeye kwamba oh unatafuta kiki. Mimi mtu akiniambia unatafuta kiki namwambia mimi sitafuti kiki, natafuta snare. Umenielewa? Kwa hiyo acha niendelee kuzungumza kwamba hivi, lakini mimi niliwakilisha hisia zangu kwake na yeye anajua kwa ukaribu ambao niko naye Amber, umeshanielewa. Na first time nilimwambia, unajua, nilimwambia kwamba mimi nashangaa kuona watu wanavyokuchezea chezea, wakina Young Dee, wakina Prezzo, wewe sasa hivi utakuwa ina mimba, umeshaelewa? Mtu unakaa for 3 years, umeshaelewa? Una mwanamke hujampata mimba, hata kichefuchefu asikii, umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia mimi bwana nakupenda na kukubali na kuhitaji.
Kwa maneno nataka umuoe kabisa ama
Kabisa nilimwambia, umeelewa? Ah bana wewe bwana una masiala mengi, nikamwambia no, niko serious. Umeelewa?
cha upekee ulichokiona kwake ni nini ambacho kinakusukuma namna hiyo? Maana kuna mabinti wengi wapo wana heshima. Amber Lulu ana nini cha ziada?
Kwanza cha kwanza Amber Lulu ni mwanamke ambaye anapika vizuri sana. Na hicho ndio kitu ambacho kwa kinanishawishi natoka geto kwangu nahamia kwa Amber Lulu kwa ajili ya kula. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kula kula. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni mwanamke ambaye anajua kupika. Ni mwanamke, sio mwanamke yule wa sijui tumeenda hotelini, sijui nini, umeelewa? Ni mwanamke ambaye anatulia nyumbani kuliko vile nilivyokuwa namfikiria mwanzoni. Umeshaelewa? Kwa hiyo baada ya kukaa naye kumjua nikajua mwanamke yani utakii kuwa hivi sasa hivi ungekuwa na mtoto sasa hivi, umeshaelewa? Wakina Prezzo, wakina nani walikuwa wanakuchezea, umeelewa? Kwa hiyo nipe nafasi, ndio maana uliona hata kwenye hiyo FNL nimempigia hadi magoti kwa sababu namuhitaji na nampenda.
Okay.
Yeah.
Okay, au unataka kulelewa? Maana vijana mjini sasa hivi mko hivyo. Unatafuta mteremko slope ili mambo yaende vizuri.
Hapana.
Kama unavyosema ulikuwa unakula fresh na nini.
Hapana, kwa sababu ye pia kuna muda nilikuwa nampikia pia. Sio kwamba eti sijui, no, yani sio kulelewa. Kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye kwanza sipendi kulelewa.
Umeshaelewa? Sipendi maisha hayo. Kwa hiyo japokuwa wengi wanasema oh, ulikuwa unalelewa, sababu kuna watu walikuwa wananiona mimi niko na barua, wengine wananiita chawa si nini, lakini no, mimi ninajua ambacho nakifanya mimi na Amber tunashare vitu vingi, umeelewa, tunashauriana vitu vingi. Kwa hiyo acha maneno watu waendelee kuongea kwamba nalelewa, chawa si natukana majina mengi. Kwa hiyo acha endelee kuongea, mimi siwezi kumzuia mtu kuongea kitu anachojisikia kuongea. Yeah.
Okay. Okay. So wazazi wako watakubali ama watu wako karibu wanaona relationship yenu na Amber Lulu wanasemaje?
Hamna kitu ambacho kinaanzaga hivi bila ugumu, kwa sababu hata mimi kipindi naanza kuimba muziki mamangu alikuwa hapendi kabisa. Lakini baada ya siku kwenda kwenda akaona niko serious na muziki, akaona na mwenyewe akaanza kunibless, akaanza kuniombea bana poa. Kwa hiyo sasa hivi kweli amekaza, lakini nashukuru baadaye atakubali kwa sababu anaona mtoto wake amependa kitu gani, umeelewa? Hata pia Milly ambaye ni Amber pia naye anakaza kaza, lakini pia na anajua kwamba nampenda na anamkubali, na ndio maana tuko wote na tunafanya vitu vingi.
Okay. Okay, la mwisho sasa kwa wadau wa muziki wako ambao wanakusubiria project na vitu vingi ambavyo vinatoka kwako.
Kwanza nashukuru kwa mapokezi, nashukuru kwa mapokezi ambayo ni makubwa ambayo nayapata, na kingine kazi zangu zinapatikana YouTube, pote zinapatikana.